Kisha Imam Nawawi akaendelea akaleta aya nyingine iliyopo katika surati Shura, wala man sabara, yoyote yule atakayesubiri, wa ghafara, na akasamehe. Sawa, imeongezeka sifa nyingine hapo, wa ghafara, na akasamehe. Inna dhalika la min azmi al-umur, hakika jambo hilo ni katika mambo mazito sana. Wanachuoni walipozungumzia hapa katika aya hii wakazungumzia subra juu ya mtu kudhulumiwa, kufanyiwa makosa. Nadhani kuna mmoja muumini aliuliza kwamba shekhe, hii subira ina mipaka au haina mipaka? Manake tusubiri tu mpaka lini? Yani mtu anakutukana, anakudhalilisha, sio anakufanya nini, anakudhulumu. Aliuliza kabla tunapoanza darsa. Majibu yake yapo katika aya hii. Atakayesamehe, atakayesubiri na akasamehe, hakika jambo hilo ni katika mambo mazito yanayofanywa na watu wazito. Kwa hiyo wanachuoni walipozungumza wakasema unaweza ukafanyiwa dhuluma kubwa sana ukasubiri, halafu ukaamua na kusamehe kabisa. Sio jambo jepesi ndugu zangu, kwa binadamu sio jambo jepesi. Na kama wewe hulifahamu, muulize aliyodhulumiwa, atakwambia sio jambo jepesi, kwa sababu kila saa akimwangalia yule aliyemdhulumu, nafsi yake inakumbuka ile dhulma, anakosa raha, hamwangalii vizuri, na shetani anamuingilia kwamba labda afanye hivi, alipize kisasi, afanye na yeye, amwekee vitego, amfanyie vitimbi. Kwa hiyo nafsi inatokota kwa maumivu ya dhulma, lakini kasubiri, halafu ghafara, kasamea, akasema amwachia Allah subhanahu wa ta'ala, ndio atakayelihukumu hili jambo. Akawa anaendelea kusalimiana na ndugu yake na nini, yani kama vile hakujatokea kitu. Mwenyezi Mungu anasema inna dhalika la min azmi al-umur.